Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, bila shaka unamfahamu ndege aina ya kuku na pengine ni mojawapo kati ya kitoweo pendwa sana kwako. Leo hii tumekuandalia makala maalum inayokueleza mambo 10 usiyoyafahamu kuhusiana na ndege kuku. Sasa miongoni mwa ndege anayefugika katika jamii zetu ni kuku, ambaye pia ni kitoweo pendwa cha wengi. Lakini yapo mambo mengi na ya kustaajabisha kuhusu maisha ya ndege huyu ambao wewe haukuwa ukiyafahamu. Kwa mujibu wa jarida la wanyama wa ndege la Uingereza toleo la mwaka 2018, yafuatayo ni kati ya mambo ya kustaajabisha yanayomhusu ndege huyu. Kuna idadi kubwa ya kuku duniani kuliko idadi ya binadamu. Kwa makadirio, kuna kuku zaidi ya bilioni 25. Pia, kuku ndio ndege wengi zaidi duniani katika kundi la kisayansi la familia ya ndege. Kuku wana uwezo wa kukumbuka zaidi ya sura 100 za watu na wanyama. Kuku tetea anayeatamia hugeuza mayai yake mara 50 kwa siku na ana uwezo wa kuatamia mayai 300 kwa mwaka. Rangi ya mayai ya kuku yanategemea rangi ya masikio yake. Kuku mwenye masikio yenye rangi nyekundu hutaga mayai ya brown na kuku mwenye masikio meupe hutaga mayai meupe. Kuku ana uwezo wa kuhisi chumvi kwenye chakula, lakini hawezi kuhisi sukari kwenye chakula. Kwa wastani, kuku 97 huchinjwa duniani kwa kila baada ya sekunde 0.05. Kuku akitenganishwa kiwiliwili na kichwa anaweza kurukaruka umbali wa ukubwa wa uwanja wa mpira, yaani umbali wa mita 100. Mwili wa kuku una asilimia 15 ya maji zaidi ya mwili wa binadamu. Njia yao pekee ya kuwasiliana ni mlio, ambayo wana milio zaidi ya 30. Kuku hujisafisha kwa kutumia vumbi. Huchimba shimo dogo na kujigeuza-geuza kwenye vumbi la shimo hilo hadi hapo atakaporidhika. Kisha hutoka na kujikung'uta. Naam, mtazamaji, umesikia mambo haya 10 ya kustajabisha ambayo haukuwa ukiyafahamu kuhusiana na ndege kuku. Kwako ni kitu gani kimekushangaza na kukuacha mdomo wazi? Usisite kuacha maoni yako kwenye comment section hapo chini. Na kwa wewe ambao bado haujasubscribe, nikusihi na kukumbusha kufanya hivyo ili kuendelea kupata habari, makala na taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Habari Kwanza, habari kwa wakati.